Inakuwaje mwana familia Blcent Media? Hii sauti ambayo unasikiliza hivi sasa ni ya Danger. Ama vipi eh? Ehe, na hiki kipindi chetu hivi sasa bwana tunakiita Kona ya Danger, ni Danger. Yani hapo itakuwa unyama tu. Usisahau tu kusubscribe hapo, ku comment na kushare. E bwana, Dulla Makabila ametangaza ndoa ya tatu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza why anataka kumuoa nani? Ila Danger anakuletea kona hii hapa. Ama vipi eh? E bwana, leo nipige story na Dulla Makabila kuhusu swala lake aliloliposti pale Instagram. Alisema kwamba mujue kuchagua kati ya mwanamke mweupe na mwanamke mzuri. Sasa iko kitu watu wengi sana kimewashangaza. Ila Dulla Makabila baada ya kupiga naye story mbili tatu aliweza kuelezea kwamba e bwana, issue kubwa kwamba rafiki zangu mimi sasa hivi siwapeleki nyumbani kwangu kutokana sina mtu ama vipi eh? Naogopa kabisa kuwapeleka pale nyumbani kwa sababu itaingia tena sokoni kwenda kununulia chips, yai, nini, mishikaki, kula tu na kunywa. Hilo jambo sio zuri kwa sababu hata pia nikienda kwa wenzangu ambao wameoa kama kina Billnass, inakuwa ni burudani kabisa pale. Nandy anaandaa mankuli nini na nini, tunakula moja mbili tatu. Ila pia Dulla Makabila tukaona kwamba tusimwache hivi hivi, nikapiga naye story mradi kuipata kona, mradi mashabiki tuweze kuwaletea. Kuna Misso Misondo bwana katikati hapo kwenye radio fulani hivi alikuwa anafanya interview na alisema kwamba hawezi kufanya kazi na Dulla Makabila. Sasa Dulla Makabila tukamuuliza pale kwamba why, je, ili swala ulivyolisikia ukalisikia, yani wewe ulilipokea kwenye upande upi? Ila kwa majibu ya Dulla Makabila anakuambia kwamba Misso Misondo ni mgeni hapa mjini ama vipi, kwa kuwa sisi ni wenyeji, kwa hiyo maneno kwetu tutakuwa tumeshayazoea, kwa hiyo haina budi. E bwana, hii ni Blcent Media na hii kona ni kona ya Danger. E bwana, usisahau tu kusubscribe hapo, kushare na kucomment, itakuwa unyama ama vipi? Cheka basi.